Ni katika uzinduzi wa Hakuna Matata Radio, radio ambayo yenyewe imekuja kwa ajili ya kupromote utalii wa ndani. Hongera.
Asante sana.
Naona shughuli ishaisha.
Yes, imeisha.
Sawa, kwanza mimi nikupongeze. Unajua siku zote mjasiriamali tunasema ni yule mtu ambaye anaangalia kuna changamoto fulani alafu anaenda kutumia zile changamoto kwa faida. Umejaribu kufanya hicho kitu, sio Mtanzania lakini ukaamua kufanya hivyo. Kikubwa kipi ambacho kimekuvutia mpaka ukaamua kuja kuinvest kwetu?
Ile kitu imenivutia ni watu. People are very, and nilikuwa nataka tu ku give back to Tanzanians because you have treated me so nice, so this is your gift to you. So ndio maana nikaona mimi ni mtalii, I'm a tourist, so let me do something tourism and
So itakuwa ina operate East Africa, sio TZ pekee yake.
itakuwa TZ and the rest of the world, kwa sababu ni itakuwa pia online, you can watch from anywhere you are from.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kikubwa kipi ambacho umekiona kwa vijana katika masuala mazima ya utalii? Tuzungumzie vijana modern vijana.
Kwa vijana in terms of utalii, nimeona vijana they have a big potential because na ukiuliza anyone like umetravel here there, local tourism, unaona wengine hata wajui where even Saadani is, where Mikumi is, and you wonder unataka ku travel outside the country but you haven't even traveled inside your country because your country is very beautiful. So ni just a way of promoting even young people, a way of telling them that it's traveling opens up your mind. So nataka pia hao wakwe mind zao zikuwe opened. Yeah.
Okay, sawa. Ni mbinu zipi ambazo hasa utakuwa unazitumia katika ku brand sasa utalii wa TZ? Tumeanza na radio, vipi kuhusiana na celebrities, labda utakuwa na move now?
Okay. Mimi ni mfanya biashara. So kwa sasa niko na radio station na bado naendelea na my own branding. Niko na watu ambao na brand, I'm sure unajua the celebrities, people in government. Lakini I've always wanted to have a media house, so nikaona let me start also a TV station, lakini bado branding inaendelea. Kwa TV station imesha, yani iko na its own usimamizi right now. So with my clients, of course watakuwa wanatumia much of the station in terms of pia au na promote sana wa travel the country, travel East Africa, so that pia wa open up their minds.
You are official brand manager of Hamisa Mobeto. Yeah. Utamtumia vipi sasa Hamisa Mobeto katika masuala mazima ya utalii?
Sasa sio ni siri yangu, you have
Tuambie labda inaweza ikatumotivate watu.
Okay, one of the not Hamisa Mobeto alikuja kwa ofisi and that's how we started working. Yeye mwenyewe ndiye alini contact. And after contacting, nikafanya my research and I saw, okay, there's need for us to work together. So we've been together working for the last, say, more than a year now.
Okay. Ni issue gani hasa hasa unadili nazo kwake?
Vitu vingi, yani so many things are going on. Lakini what's important right now is that today ni siku ya uzinduzi wa Hakuna Matata. Hamisa is really supporting me, my clients are supporting me. Yani from the bottom of my heart, yani I'm very, very grateful for my clients kwa sababu wanani support. Hamisa, Haji Manara, Ridhiwani, Shetta, all those people, hata kama sijawa mention, they are all supporting me and that's something really big for me.
Hamisa anaimba sasa hivi. Mara ya kwanza alivyokufuata akwambia mimi naimba, ulimshauri nini?
Tuache. Ni hivyo.
Hapo watu tunaipata vipi sasa Hakuna Matata?
Ndio hii, naipata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na Kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.